Vita vya ISRAEL na GAZA, nchi zaidi ya 10 zaonya mashambulizi ya meli katika Bahari Nyekundu. Marekani, Uingereza na mataifa mengine 10 wameonya waasi wa Yemen kama wataendelea kushambulia meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu watakumbana na hatari. Katika taarifa pamoja, kundi la mataifa magharibi yametaka kusitishwa haraka kwa mashambulizi hayo. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran wametangaza kuunga mkono Hamas katika vita dhidi ya ISRAEL. Tangu mwezi Novemba, waasi wameshambulia zaidi ya mara 20 meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu. Wametumia makombora, ndege zisizo na rubani, boti za mwendo kasi na helikopta. Mara nyingi wametoa madai uongo kwamba meli hizo ni za ISRAEL. Meli za kivita za Marekani na Uingereza zilizopo katika eneo hilo zimeweza kunasa baadhi ya makombora, lakini zimejizuia kuwashambulia waasi hao nchini Yemen, ingawa mambo yanaweza kubadilika. Kundi la mataifa 12, Australia, Bahrain, Ubelgiji, Kanada, Denmark, Ujerumani, Italia, Japani, Uholanzi, New Zealand, Uingereza na Marekani lilitoa onyo rasmi kwa Wahouthi. Walitaja mashambulizi yanayoendelea ya Houthi katika Bahari Nyekundu kuwa ni haramu, hayakubaliki na yanachochea ghasia, na wakasema hakuna uhalali wa kisheria wa kulenga kwa makusudi meli za kiraia na meli za kijeshi. Wamesema ikiwa kundi hilo litaendelea kushambulia meli litawajibishwa. Hilo limetafsiriwa kuwa ni onyo la hatua za kijeshi dhidi ya Houthi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya mahali ambapo makombora yanahifadhiwa na kurushwa. Washirika hao walitoa wito wa kukomeshwa mara moja mashambulizi ambayo yanasababisha tishio la moja kwa moja kwa uhuru wa safari katika njia muhimu ya maji ambayo karibu asilimia 15 ya biashara ya kimataifa hupita. Hofu ni kwamba bei ya mafuta na mfumo wa usambazaji kuharibika. Chama cha kimataifa cha usafirishaji kinasema asilimia 20 ya meli za mizigo duniani zinakwepa Bahari Nyekundu na badala yake huzunguka kusini mwa Afrika. Ni kusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwana Himpate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.